Pale pale moja kwa moja nilichomoka, nilienda kujikuta kwenye eneo lilikuwa sio kubwa sana, lakini ile eneo lilikuwa ni la giza. Ilibidi kwanza nishangae. Kwanza ngoja nirudi nyuma kidogo. Kipindi nashuhudia haya maagano yanavutwa, nimeweza kumshuhudia mahali hapa mtumishi wa Mungu Steve alikuwa yani anachukua vifaa anaturushia, na alikuwa neno lilikuwa moja, mwe makini vita leo ni kali, mwe makini vita leo ni kali. Yani muda mrefu sana mahali hapa mashine alikuwa akichukua, anarushia kila moja moja, anarushia kila moja moja kwamba tunaenda kwenye vita, lakini mwe makini vita leo ni kali. Basi baada ya kuwa nimefika kwenye ile eneo likiwa limetanda giza, nilishuhudia viumbe vingi vya ajabu, vingine vilikuwa vinalia, wanapiga tu kelele, yani wanaenda wanagongana gongana tu. Basi nikawa nashangaa kitu gani hiki. Mbele yangu nilimshuhudia bibi mmoja akiwa yani ana huzuni, amejishika shavu hivi, ana huzuni. Na baada ya kuwa nimemwona yule bibi, vile viumbe vingine sikuweza kuviona tena, vikapotea. Basi wakati nashangaa na yule bibi ananiangalia yani kwa huruma kabisa. Sauti ya Mfalme Zumaridi ilisikika ikimuuliza yule bibi kwamba unashangaa nini wewe bibi? Alijibu kwa unyonge sana yule bibi, nashangaa kwa sababu hakuna kazi unaweza kuifanya kwa sasa hivi ikaonekana. Mipango tunaweza kuipanga yote inavunjika kabisa, yani inapotea. Nikazidi kushangaa, akaeleza. Nikauliza mipango gani? Akaeleza tunaweza kujikuta labda tumeandaa ratiba zetu sisi kama sisi za kuloga, kupanga mipango yetu, kwa sababu lazima tukae kwanza kama kikao. Lakini utashangaa vile vitu vinayeyuka tu, hali ya hewa inabadilika, yani unakuta kuna upepo yani ambao sijawahi kuona, upepo unakuja unapuliza, unaharibu, inakuja mvua yani ya ajabu, yani hali ya hewa inabadilika kwa ujumla. Sasa nikawa nimemuuliza ni nani anayetenda hayo, yani mpaka wewe unakuja kushangaa kwamba unakuta ratiba zenu zinakufa. Aliguna yule bibi yani kwa unyonge kabisa, akiwa yani hana nguvu. Mungu karudi. Sauti ya Mfalme Zumaridi tena ikawa imeniambia endelea kumsikiliza, huyu ni shetani ndani ya bibi, mengi atakueleza. Mungu karudi. Basi yule bibi aliendelea kunieleza akiniambia, unajua mimi toka nilizaliwa nilikuta vizazi na vizazi, hata mkongo wetu yani hakuwahi kupata shida kama anavyopata shida kwa kipindi kama hiki, kwa sababu kama ni kuloga tuliloga sana, tulifanya kila kitu, na mpaka akawa amesema hata chanzo cha shetani kuleta uchawi, kwamba kwa nini shetani aliamua kuleta uchawi, yamkini alikuwa ni malaika mkubwa kwa Mungu. Yeye alichokifanya aliamua abatilishe, kwa sababu alijua kabisa kwamba kwa kufanya hivyo atakamata sehemu zote duniani, wanadamu wote watamnamia yeye, na hakuweza kujua kwamba Mungu kama Mungu atakapokuja, yamkini alijua Mungu atakuja duniani kuikomboa dunia, lakini hakujua atakuja kwa wakati gani, atakuja kwa staili gani, na ndio maana akajikuta amesheheneza kona zote. Basi yule bibi aliendelea kuniambia akisema, wakubali wakatae, hata mimi nimefika mahali nimenyosha mikono, Mungu karudi, ifike mahala hata sisi twende tushuke chini yake, kwa sababu hata kiongozi wetu kwa sasa hivi anapata wakati mgumu, na inafika mahali anashindwa kufanya shughuli zake juu ya huyu Mungu, kwa sababu ukikuta ameanza tu maombi yake kule, sisi huku hatuwezi kufanya hata kukaa, hata kama tukikuta tuko tumeshakaa. Shughuli ya Mungu wa Zumaridi kishaanza, sisi huku ni kutawa, yani ni kugongana, ni kupishana, yani inakuwa ni vurugu, hali inakuwa imebadilika. Basi baada ya kuwa amenieleza kwa muda mrefu hata juu ya chanzo kwa nini shetani kuweka uchawi ili kuweza kukamata wanadamu, kwa nini hata wenyewe wazidi yani yeye mwenyewe shetani azidi kuwatumia na kuzidi kukandamiza. Yamkini shetani mwenyewe anajua kabisa kwamba Mungu yupo na ipo siku atakuja kuikomboa dunia, japokuwa hakujua ni kwa muda gani. Basi yule bibi jinsi alivyokuwa akieleza kwa kweli ilikuwa yani inatia huruma, kwa sababu alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hajala, hajiwezi kwa chochote, yani yupo tu, yuko kimya hivi hivi. Basi nimemsikiza kwa muda mrefu yule bibi kwa maelezo aliweza kuyatoa, lakini nikawa nimemnukuu kwa neno moja nasema kwamba wakubali wakatae, hata sisi ifike mahala tukubali Mungu karudi katuingilia, twende tushuke tu chini yake. Nikarudi kwenye mwili wangu nikaendelea kuvunja. Basi nami namshukuru Mungu wa Zumaridi kwa kuweza kunionyesha haya, maana sijaona kwa fahamu zangu. Ni neema na rehema zake Mfalme Zumaridi kuweza kunionyesha haya. Nazidi kumsihi azidi